Bwana, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuhura Kopa pamoja na Diamond Platnumz Simba kutoka Mbuga Tandale. By the way, tunafahamu jamani tetesi ambazo zipo kati ya hawa watu wawili, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kuna watu wa pande mbili. Kuna watu ambao wanaamini kwamba hawa watu wana date, lakini vile vile kuna watu ambao wanaamini kwamba hawa watu hawadeti ila wanacheza tu na akili za Watanzania, kwa sababu Watanzania waishazoea kushabikia watu hasa wakiwa katika mahusiano. Ndio maana hata Harmonize Konde Boy kipindi hayupo katika mahusiano, design kama jina lake lilianza kupoa poa fulani hivi, lakini kupoa kwa maana ya muziki wake kutajwa tajwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wanasema sasa hivi muziki ni jinsi gani ambavyo jina lako linatajwa kila siku kwenye mitandao ya kijamii kutokana na vitu ambavyo unavifanya. Basi kama jina lako linatajwa tajwa sana, hata ukitoa kazi zako ni rahisi sana watu kuzifuatilia, kwa sababu unakuta watu wanakuzungumzia wewe kwa wakati ule. So ndio maana hata ikaja sasa hii mambo ya kiki kwamba bwana, unapofanya kiki fulani manake watu wanakuweka akilini, wanaanza kukuzungumzia. Kwa watu unapotoa kazi yako ni rahisi kupenya kwa watu. Kwa hiyo watu wanapenda sana kufuatilia watu ambao wapo katika mahusiano. Ndio maana sasa hivi Harmonize wanamfuatilia sana kwa sababu yupo na Kajala, wanataka kujua watu update mbalimbali kutoka kwao, wanataka kujua watu nini na nini na nini. So hata WCB pia huko kwa Diamond Platnumz, Diamond ameshaweka katika ameshajiweka kwamba bwana, ili waweze kunifuatilia mimi inabidi niwe na mahusiano na mtu. Kwa ndio maana akamchukua sasa Zuchu waekti kama hapo katika mahusiano ili watu wawafuatilia. Kuna watu ambao wanaamini hivyo kwamba ni wanafanya tu kwa vile kwa sababu wanataka kucheza na akili za watu wafuatiliwe, mziki wao wakitoa uende mbali zaidi na nini hivyo, yani majina yao majina yasipoze midomoni mwa watu bali kila siku wao wanazungumziwa wao tu. Sasa matendo yao yanakataa. Matendo yao yanaonesha kwamba bwana, hawa watu ni wapenzi, Zuchu pamoja na Diamond, lakini wao wakizungumza ni mtu na bosi wake. Wao wakizungumza wanakataa kwamba bwana, sisi hatuko katika mahusiano na tunafanya tu kazi ya muziki na nini. Diamond Platnumz anasema hatuko katika mahusiano kabisa, lakini ikitokea basi inshallah, kwa sababu mimi ni binadamu tu, lakini anayepanga kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Zuchu pia akiulizwa maswali anajificha ficha na nini, lakini mwisho wa siku matendo sasa yale wanaokuja wana act kwenye jamii na nini, wanaonesha kabisa kwamba hawa watu ni wapenzi. Zuchu ana show yake, jana alikuwa na show yake kule Uingereza, kwenye sehemu moja hivi inaitwa Northampton, au sio? Northampton huko Uingereza, kwenye venue moja inaitwa Escape Venue. So jana alikuwa na show yake pale, show moja kibabe sana. Sasa Diamond Platnumz akaja akaposti hilo tangazo na nini kwamba bwana kesho, yani jana sasa maana yake ambapo aliposti juzi kwamba bwana kesho Zuchu atakuwa na show Northampton huko Uingereza, so pull up na nini, unajua zile. Zuchu akaja akasema my boss, my boss. Kwa maana yake aka comment pale kwa kusema my boss. Asante sana my boss. Asante sana kwa kuweza kuambia watu na nini na vitu kama hivyo. Sasa watu kwenye comment pale wameanza kumshushua Zuchu na kumwambia unamhitaji boss wakati mtu aisha kuona utupu wako. Unamhitaji boss sijui wakati nini nini. Wengine wanasema kwamba mwite husband bwana, wacha kumuita boss, unamhitaji boss wakati watu wote tunafahamu kwamba nyie mna date, unajua zile. Kwa hiyo maneno yao yanakuwa yanaonesha kabisa kwamba bwana sisi si wapenzi, lakini matendo yanakataa. Tuliona siku moja Diamond Platnumz alishagawahi kwenda ku comment kwenye peji ya Wasafi, ambapo Wasafi waliweza kuposti show yake, ilikuwa ni Sweden, sijui ilikuwa I don't know, kitu kama Sweden. Alafu Diamond Platnumz baada Wasafi kuwa ameposti ile show yake, Diamond akaja akasema kwamba Zu's husband, kwamba bwana huyo ndo mwanaume wa Zuchu. Watu wakaanza kusema hii Zu manake ni Zuchu jamani. Kwa manake akaandika kama kajina fulani hivi ambako hata kesho na kesho kutwa akija kufanyiwa interview anasema mimi nilisema Zu ni mwanamke wangu yuko Dubai huko. Lakini Zu watu wakasema huyo ni Zuchu jamani. So Diamond Platnumz anakuwa sometimes ana kilikili na nini fulani hivi, anajitoa ufahamu, anaongea, lakini mwisho wa siku anaendelea tu kama mtu alikuwa yani ile hayuko serious unajua. Lakini Ndio hivyo watu wanasema kwamba wanakwichi kwichi akina Baba Levo, kina Mwijaku. No, wakina ya Mwijaku pia anasema kwamba bwana ni kweli Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ana date. Na Zuchu atungempoteza kabisa kwenye ramani, asivi inabidi ang'ang'anie sana hilo penzi la kwake pamoja na Diamond kwa sababu ndo linalomweka mjini. La sivyo Zuchu atapotea. So watu wanaamini hivyo, lakini vile vile Dr. Kumbuka naye anasema Zuchu kidogo baada ya kuanza kudeti na Diamond Platnumz ameanza kung'ara, anapendeza, mtoto anawaka. Zamani Zuchu alikuwa hajulikani hata Zuchu ni yupi, najua zile. Anasema alikuwa na rangi saba mwilini kama upinde wa mvua, mara hapa mweupe, mweusi, manjano, mwekundu, yani haeleweki. Lakini sasa hivi Zuchu ana rangi moja ya ngozi mwilini mwake. Zuchu sasa hivi anatabasamu, Zuchu sasa hivi kidogo yuko vizuri. Zuchu zamani alikuwa eti nyuma kama pasi ya Philips, kwa hiyo yani alikuwa hana uowo, lakini sasa hivi Zuchu ana shepu. Kwa hiyo watu wanamsema sana Zuchu kwamba bwana anang'ang'ania hapo hapo kwa sababu kwa Diamond Platnumz panampa kidogo muonekano, panampa kidogo ile unajua zile. So ndo hivyo. Watu wanasema Zuchu bwana acha kumuita Diamond Platnumz bosi, muite mwanaume wako kwa sababu mnafanya mambo mengi nyuma ya pazia, mnalala pamoja. Zuchu anasema ni mara kadhaa sana ishampikia Diamond Platnumz. Yaani tu maswali swali fulani hivi watu wanakuwa wanamtega na anakili. Kama aliulizwa kwamba ulishawahi kumpikia Diamond, akasema ya mara nyingi tu, si mara moja, yani nishagampikia sana. Unaona bwana. Ushawahi kulala kwake Diamond Platnumz? Ya, inatokea sometimes unakuta tuna rekodi, unafika wakati wa usiku, so inabidi tulale pale pale. Yani anaulizwa anajibu, lakini anataka kujibu kwake anachenga chenga fulani hivi, sijui mnanielewa. So ndo hivyo watu wameweza kumshushua sana, wanamwambia Zuchu acha kumuita Diamond bosi, muite mwanaume wako. Utamuitaje mtu bosi wakati aisha kuona uchi wako, aisha kuona utupu wako, aisha kufanya nini na nini hivyo yani. Weka comment yako hapo chini zitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily.